Naibu Rais Rigathi Gachagua amewasuta vikali wanaoendeleza mjadala na njama ya kumbandua mamlakani, huku akiwataka mahasidi wake wampe nafasi ya kufanyia Wakenya kazi. Gachagua vilevile alihimiza wabunge na maseneta kupitisha hoja bungeni zitakazosaidia Wakenya.
Ndathiĩ Meru.
Huku hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani ikizidi kupamba moto, Gachagua amejitokeza wazi na kukosoa vikali wanaopania kumpelekea hoja ya kumbandua bungeni wampe nafasi ya kufanyia Wakenya kazi bila vitisho.
Takeke niĩ ndathurirwo nĩ andũ a Kenya.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ameambatana na viongozi wengine wakiwemo mwakilishi wa wanawake Kirinyaga Njeri Maina na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alisisitiza kupa kipaumbele Wakenya kuliko masuala ya siasa. Ninamsihi Rais William Ruto tufanye kazi kwa miaka 3 imebaki, awache tulete maji kwa watu, tupande michele kwa mashamba na tujenge mabarabara. Tuache na mambo ya kunibandua kitini, hii mambo inakasirisha watu wa Mount Kenya. Naibu Rais alitoa wito kwa wabunge na maseneti kusitisha kumkosoa bila sababu na badala yake watie mkazo kupitia kupitisha sheria zinazofaidi umma, akisisitiza kwamba huu si wakati wa siasa bali wa kuboresha Kenya.
Sisi tangu zamani watu ya Kikuyu, Meru na Embu tunakuwaga kitu kimoja. Sasa iko vijana wamepewa pesa watu gawanye ati Mount Kenya East, Mount Kenya West. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali?
Naibu Rais aliyenena haya wakati wa hafla ya kuchanga pesa ya shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Embu.
When we came to office, the president assigned me duties to chair the committee for emergency response in the country in 2022. And I have worked with the Kenya Red Cross hand by hand. Na kama kuna watu wamenishikilia kwa hiyo kazi nipewa na rais ni Kenya Red Cross. And I'm very grateful.
Naibu Rais vilevile alisisitiza umoja wa eneo la Mlima Kenya. Alihakikishia kuwa atafanya kazi kwa bidii kwa watu waliomchagua kutumikia nchi. Dana Nashipai, Runinga ya KU.